Dharura. Angalau kuokoa majeraha.
2424, Roger sir.
Mawasiliano kuitisha usaidizi. Taharuki, wengi wasijue ni nini wala ni nani na ni kwa nini mlipuko walenge. Wote wakiwa na mseto wa hisia.
Sasa nilikuwa nataka kupita hiyo chochoro. Wakati tu nilikaribia, nikasikia mlipuko mkubwa sana. Nikatetemeka, nikarudi nyuma, nikaanza kukimbia. Muda si muda nikaanza kusikia watu wakipiga mayowe.
To me, it was a bomb and nothing else.
All of a sudden, passing around this place, when I was just right in the middle of the road, I had a blow. Looking at the back, I saw just a very huge metal following me.
We had a big explosion that we believe it was a bomb. Then all of a sudden, there was a lot of mist and smoke coming from this place. Almost all every item was thrown in here.
Lakini kwa neno moja, ni mlipuko usio mfano uliohinikiza anga mwendo wa saa 7 na dakika 15 leo mchana katika jumba hili la Assanance hapa jijini Nairobi, katika barabara kuu ya Moi, na kuwapata hata viongozi wakitoa matamshi ya kuhitilafiana kuhusu kiini hasa cha mlipuko huo.
I cannot jump to the conclusion it's a bomb or anything else because I'm not an expert in those areas.
Kenyans will not surrender to terrorists. We will not surrender our sovereignty to terrorists. These people are cowards who are resorting to harming and killing innocent civilians in our country.
Is that the police has yet to get information to confirm that this is a grenade attack. And therefore, they are investigating to find out exactly what the cause could be.
I want to assure you, together with the rest, that we are going to come to the bottom of the problem.
Huku wote wakiwa hawasomi ukurasa mmoja wa matukio kwenye orodha. Ni majeruhi 28, watano wakiwa ni hali mahututi hospitalini Kenyatta. Ni mkasa uliovuta wengi, hasa ikieleweka kuwa ni siku ya watu kuwa kazini na kulenga eneo la kibiashara lililo na shughuli nyingi.
We are going to install CCTVs all over our city. This is a project that is ongoing, which will enable the government to be able to detect the terrorists whenever they want to do their acts.
Hata hivyo, hii si mara ya kwanza kwa mlipuko kama huo kuripotiwa, huku ule wa hivi karibuni ukiwa ni ule uliokumba klabu cha Bella Vista mjini Mombasa. Job Mwaura, Citizen Nipashe.